Latifa, mimi nashindwa kuvumilia kuishi mbali na wewe. Moyo wangu unanisita kabisa kukaa mbali na wewe Latifa. Naumia sana pale ninapoona mwanamke nilikuwa nikimpenda kwa dhati, mwanamke nayempenda kwa dhati, leo anaishi na mwanaume mwingine. Leo hii faida ambazo mimi nilikuwa nafaidika napata mtu mwingine. Latifa, mbona nimekupambania sana? Au kwa sababu ya hali yangu ndio maana umeona kwamba mimi sikufai? Tofauti na umaskini wangu, tofauti kwamba nilikuwa sina fedha kwa kipindi hicho, lakini nilikuwa najitahidi upate chochote unachokitaka. Sawa, nilikuwa sina uwezo wa kulisha familia yako. Sawa, nilikuwa sina uwezo wa kukununulia nguo kali, viatu vizuri na simu kubwa, lakini vipesa vidogo vidogo mimi nisingeshindwa Latifa. Vitu vidogo vidogo, mahitaji yako mimi nisingeshindwa hata kwa dakika moja Latifa. Unajua kama nakupenda sana. Unajua uchungu kiasi gani ninaopitia Latifa. Huu ni moyo, hii ni nyama Latifa, sio chuma. Hebu jaribu kujali maumivu yangu, hebu jaribu kuangalia ni wakati gani ninaopitia. Yote ni kwa ajili yako. Mimi nakupenda Latifa.
Finanga, naelewa unachozungumza, lakini nakuomba sana, nipo chini ya miguu yako. Mume wangu yupo ndani, akitukuta hapo itakuwa ni sawa. Nakuomba usije ukaniharibia ndoa yangu, nakuomba.
Mke wangu, kuna nini hapa?
Mume wangu, huyu kaka unayemwona hapa amepatwa na msiba mzito sana, amefiwa na ndugu yake, hivyo kaja kuomba hela za rambirambi.
Patie. Pole sana ndugu yangu. Unajua hii ni dunia na tuliopo wote kwenye dunia, nafikiri tunakutana na matatizo siku zote. Kuwa tu na subira kwenye kipindi hiki kigumu, nafikiri utavuka salama. Pole sana. Twende ndani.
Mimi nakutakia kazi njema mume wangu. Allah akuepushe na hasadi za watu, akulinde, akuongezee riziki katika kazi yako.
Amina. Lakini mke wangu, unajua usiku wa jana kuamkia leo sijalala vizuri kabisa. Bado nilikuwa namwazia yule kijana aliyefika jana hapa. Inakuwaje mfiwa anakuja kuomba rambirambi akiwa hana daftari, hana mtu yoyote wa karibu yake? Hili jambo linanishangaza sana. Samahani sana mke wangu. Kwani tofauti na msiba, mnafahamiana vipi na yule kijana?
Mume wangu, yule kijana mimi namfahamu kwa vile ni anakaa tu hapo mtaa wa pili, ndio nimefahamiana naye hivyo.
Basi sawa, baadaye. Wacha niende kazini. Tutazungumza vizuri kiundani nitakaporudi. Ni wewe tena? Vipi ndugu yangu? Msiba ulisha salama?
Haujaisha bado. Na sijui hata ni lini msiba utaisha.
Kivipi?
Ili msiba wangu uishe, inahitaji maamuzi ya mtu.
Unajua hata mimi kuna kitu niligundua siku lile. Mfiwa anakuja kuchukua rambirambi. Ukiwa wewe ndio mwenye maumivu makali sana. Nilishangaa sana. Hakuwa na mtu yoyote wa pembeni wa kukuliwaza wala mtu aliyeshika daftari. Lakini huenda ukawa una majonzi zaidi. Unaweza kunishirikisha kwa hilo? Ili tujue msiba wako ni wa kusafirishwa au wa kuzikwa hapa hapa.
Katika moyo wangu kuna mwanamke amekaa, lakini huyo mwanamke ni mwanamke wa mtu. Miaka 3 nyuma nilifiwa na wazazi wangu, walipata ajali wakawa wameiaga dunia. Nikawa nimebaki peke yangu. Nilikuwa sina msaada wa aina yoyote. Sababu ya mimi kumpoteza mwanamke wangu ni ufukara, ukosefu wa hela. Lakini ni mwanamke ambaye mimi nilikuwa nampenda sana. Ni mwanamke ambaye alikuwa ananipenda sana. Na hata watu ambao walikuwa karibu na sisi walikuwa wakiyafurahia sana mahusiano yetu. Lakini alitoka katika mikono yangu kwa sababu ya ukosaji wa fedha. Lakini bado namhitaji. Lakini bado nampenda sana huyu mwanamke. Bado yupo kwenye moyo wangu. Ni mwanamke ambaye nishawahi kuhapa sitokaa nikimpoteza. Na mpaka leo hii msimamo wangu uko pale pale. Siwezi kumpoteza kwa sababu nampenda. Na nina imani nitampata.
Umezungumzia mapenzi, umezungumzia maumivu, moyo. Ni vitu ambavyo vinaumiza sana. Pole kwa hilo. Lakini umeshakaa kutafakari na kufikiri namna gani unaweza kujikwamua kwenye hilo?
Oh, swali zuri sana. Labda na mimi nikuulize swali. Laiti ungekuwa ni wewe, yakakufika haya ambayo mimi ninayoyapitia, ungechukua maamuzi gani?
Kunikuta.
Hajawahi kunikuta na wala sijawahi kupatwa na hayo ambayo umenihadisia. Kwa hiyo nisingechukua uamuzi wowote ule.
Oh. Sawa. Ngoma usioicheza uweze kujua utamu wake. Tuishi humo.
Dada, unajua wewe ndio mlezi wangu mimi. Umenilea kwenye misingi mizuri na utaratibu mzuri mpaka sasa nilipofikia. Na pia umenilea kwenye msingi wa dini. Lakini dada, kuhusu huyu binti yetu na yule kijana, naona kabisa dada unakosea.
Ishia hapo hapo, nilijua. Nilijua tu. Azizi, umekuja hapa kwa pole. Mimi hapa nilipo mtu mzima na akili timamu. Hivi ayoti kwenye ukuta inaota kwenye kichwa. Mawazo. Ehe. Haya niambie, kwa hili kwa hawa watoto nimefanyaje? Sikiliza Azizi. Unajua mpwao kajazwa mimba na mimi hali yangu najua. Mtu aliyomtia mimba au kijana aliyomtia mimba ninamjua, tena mshenzi, tena mnyama, mbwa kabisa. Katufanyisha shughuli hapa. Mimi mwenyewe shangwe, mwanangu anaolewa, marafiki, ndugu, watu wengine nimewatumia nauli. Matokeo yake ndio hakuna. Atanichezea akili yangu. Kama yeye ana akili ya bunuwasi, hao hapo alipolalia yeye, mimi ndio nilipoamkia nikasonga mbele, nimempa zigo lake akale mwenyewe.
Sawa. Wewe ndo mkubwa na wewe kama ndo unashauri hivyo sawa, lakini mimi nafikiri tu najaribu tu kuambia kuna busara. Tutumie busara ili jambo liwe tu jema dadangu.
Sikiliza Azizi, huo msingi unaousema wewe nifuate mimi, msingi wangu ninauweka kwa utaratibu, kila kitu mimi ninajua. Wewe nifuate mimi. Kwa nini wewe unapenda sana wewe siasa sijui nini? Hata kama ukiona mambo yameharibika, siku nyingine huyu mpwao huyu jeuri wamekumbana huko tena jeuri kweli kweli. Sasa na mimi nimemwonyesha ujeuri wake yeye na mimi, nani aliyekuwa bora?
Kiukweli shangazi, hata mimi sijui mjomba wako alichokuitia, ila ametoka. Unajua katika maisha ya ndoa, ndoa ina vitu vingi sana, na sio kila ambaye unamuona yupo ndani ya ndoa anapata furaha, anapata amani. Ndoa inahitaji uvumilivu. Laiti hizi kuta zingekuwa zinaongea, nadhani hata wewe ungekuwa hutamani kabisa kuingia kwenye ndoa. Unajua si wanawake tunahitaji kitu kinachoitwa subra. Mwanamke ambaye umeingia ndoani unahitaji uwe na subra, kwa sababu wanaume wana vitu vingi sana. Usipokuwa mvumilivu utajikuta unachukia sana ndoa yako. Hivi ushawahi kujiuliza kwamba mtu akishaolewa anafuata nini katika ndoa yake? Unajua kuingia kwenye ndoa mwanzoni huwa ni nzuri sana, lakini ukishafika mwishoni huwa unaiona kama shubiri. Hapo ndipo mwanamke ndio unapotakiwa. Unahitajika uwe na nguvu, uwe jasiri, ujue ni jinsi gani ya kumwendo mume wako. Shangazi, wewe ni mwanamke kama mimi. Hivyo basi nakuomba kuwa na uvumilivu katika ndoa yako. Mvumilie mume wako.
Kila mwanaume ana mapungufu yake. Usipokuwa na subra, utabadilisha kila aina ya mwanaume. Nakuomba sana, kuwa na subra.
Mimi naomba nikuulize swali wewe shangazi. Katika maisha yako ushawahi kupelekeshwa au unapenda kupelekeshwa?
Kivipi? Kwani Jokeri anakupelekesha? Shangazi, wanaume wanahitaji uvumilivu sana, wanahitaji unyenyekevu sana. Basi vumilia.
Sikiza nikwambie shangazi. Jokeri sio mwanaume wa maisha yangu. Jokeri nimelazimishwa kuwa naye, sijawahi kumpenda hata siku hii moja.
Sasa kama umelazimishwa kuwa naye, kwa nini umembebea ujauzito?
Huu ujauzito sio wa Jokeri kama ulikuwa hujui.
Astaghfirullah.
Mfinanga, mimi lazima nikwambie ukweli. Sitaki kuwa mtu wa kuficha ficha, ili kesho na kesho kutwa kama litakutokea jambo usije ukasema huyu bwana alikuwa anajua akanificha. Unajua kwenye haya maisha sasa hivi hakuna kitu kinauma kama mke. Vijana tulio wengi tumezoea hizi tabia za kuchukuliana, lakini ni kuchukuliana mademu, mtu ambaye bado hajahalalishwa. Sasa basi, kama unaona kabisa yule alishachoropoka kwenye mikono yako akaenda kwa yule bwana, ikafikia hatua kahalalishwa, yani katoka kwenye upenzi hadi kuwa mume, basi mimi nikushauri achana naye, kwa sababu utauponza. Sasa kama utanielewa sawa, kama utanipuuzia sawa, lakini mimi najua kitu gani kitakachokwenda kutokea kama utaendelea kulipambania hilo swala. Alafu pia sema tu huyo mtu sijamjua. Laiti kama ningemjua basi ningeweza kukushauri kiundani zaidi kulingana na yeye mwenyewe alivyo. Ila tuchukulie tu hapa kwenye mke wa mtu. Wanasema mke wa mtu ni sumu. Basi ijue kwamba ukiendelea kuifuatilia itakuua.
Sawa Shedafa, mimi nimekuelewa, lakini lengo la mimi kuja kwako, naamini wewe ni mtu mzima. Niliamini kwamba ningekushirikisha hili jambo ungeweza kunishauri jambo la maana, lakini kwa ushauri wako inaonekana dhahiri wewe huitaki furaha ya moyo wangu. Sitaki kujua ni mke wa mtu, lakini nikwambie kitu tu, mshikaji wangu, yule demu mimi nampenda sana. Yule mwanamke yupo kwenye moyo wangu. Usichokijua Shedafa, mimi nishawahi kuapa, nishawahi kusema siwezi kuishi na mwanamke mwingine yoyote tofauti na Latifa. Labda nikwambie, ita take time sana mimi kumsahau yule demu. Nampenda sana.
Ushauri wangu wala haukuwa umeelemea kwenye wewe kuacha kuendelea kulifuatilia hilo jambo. Kama unahisi kichwa chako kinakutuma kuendelea nalo, wewe endelea nalo. Ila mimi kama rafiki niliona ni bora nikutahadharishe. Narudia tena, ni heri kunyang'anyana mademu, yani wanawake ambao hawajahalalishwa, lakini sio mke wa ndoa. Kaka, oh, tutakuzika. Sasa wewe cheza na sumu. Mtu mmoja unaambiwa kitu kimoja, unaelezwa uelewe.
Baba, mimi nimekuita hapa wawili tu hapa. Kukuita kwangu nimekuja kukwambia unisikilize kwa makini, tena utulize ubongo. Mimi mpaka sasa hivi naambiwa mimi taila chizi sitibiki wala milembe sifiki.
Binti yangu ushamjaza mimba. Kukuita kwangu unipange. Mimi sio chizi, ninajua mwanangu ana mimba na aliko kwako anateseka. Lakini kwa tabia yako ya kinyama, ya kichizi, ya kiwenda wazimu, umekutana na mwendawazimu mwenzako wasiotibika. Sasa nakwambia hivi, sina mengi, machache tu. Akishajifungua siku inayoisha 40, baba unapita ubani. Nilichokuitia hapa ni hiki, na nishapanga, nishapangua na nishalijenga, limejengeka. Siwezi nikatukanwa na ndugu zangu kwa ajili ya upumbavu wako wewe. Sasa mara ya kwanza ulinifanya mimi boya, sasa boya utakuwa wewe. 40 ikisha ndio siku uneoa. Umenielewa baba?
Kila mwamba ngoma daima huwa anavutia kwake. Mimi ni kuombe tu mzazi wangu, jitahidi sana kila utapofunga macho yako ujaribu kuombea haya mahusiano yangu. Kila utapofunga macho yako ujaribu kumwombea Jokeli anayopitia yamtoke kwenye maisha yake. Lakini mama, hicho choniambia nimekiafiki kwa 100%, lakini kinahitaji sana maombi kwa Mungu.
Sasa sikiliza, hapa kuna haya mawili. Kama hujalipitisha hili, tutagawana majengo. Wewe Muhimbili, mimi jela. Au mimi Munchuali, wewe jela.
Hakuna kitu kinauma kama kumfahamu mtu ambaye anakuja kuvuruga ndoa yako. Shedafa, wewe mimi ni rafiki yangu sana na unanifahamu, sinaga baya na mtu kabisa. Lakini kuna kijana nahisi kabisa atakuwa na ajenda asili na mke wangu. Yes, hello.
Asalamu alaykum mjomba.
Wa alaikum salam.
Samahani mjomba, kama utojali nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Baha, sasa hivi?
Muda huu mjomba.
Basi sawa, nakuja hapo.
Haya, asante mjomba wangu.
Mjomba, kwani umechukua vyumba vyote viwili?
Hapana mjomba, kile chumba cha mwisho ni cha baba mwenye nyumba wangu, anaitwa Dogo Kipala Ingo Mbibili Samafi au Makuma Zali. Oya, hujamaa chekesha hata kidogo.
Ina maana kwamba kama ni chumba cha mwenye nyumba, yeye anaingia mule, anatoka kule kufanya nini mule?
Mjomba, wakati nyinyi mnapambana kutafuta furaha yangu, huyu wako huyu amejizatiti kabisa kuipoteza amani ya maisha yangu. Na kwenye hili hakuna mtu yoyote alikuwa karibu na mimi mjomba. Mimi nakuomba nikombe kitu kimoja. Hayo uliona hapa mjomba, naomba tu abaki kwa siri yako. Yaani usimwambie mtu yoyote yule mjomba.
Jaribu kugusa tu himo, nimezama mazima. Ameshakuwa tabibu, na shukuru kalima, nimepona mazima.